Kuongezeka kwa mivutano miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kumewashtusha wachambuzi wa mambo wakionyesha wasiwasi kuhusu hatma ya jumuiya hiyo ambayo imewahi kuvunjika katika mwaka 1977 kabla ya kufufuliwa tena upya Novemba mwaka 1999 na kuendelea kuongeza idadi ya nchi wanachama hadi kufikia nchi nane. George Njogopa anamulika zaidi hali ilivyo ndani ya jumuiya hiyo inayoshuhudiwa sasa majirani Tanzania na Kenya wakivutana kuhusiana na usafiri wa anga.
Tanzania na Kenya zimerejea tena katika mivutano inayohusu sekta ya usafiri wa anga ikilenga mashirika yake lile la Air Tanzania na Kenya Airways, mashirika ambayo yamewahi kutumbukiza katika hali hiyo miaka ya nyuma. Kuibuka tena kwa mivutano hiyo kunazusha maswali mengi kuhusu namna mataifa hayo mawili yanavyoitazama sekta hiyo ya anga na kwamba hali hiyo inakuja katika wakati ambako Tanzania ikianza kuimarisha tena usafiri wake wa anga baada ya kuongeza ndege ya mizigo. Tayari nchi hizo mbili zimesema zinafanya juhudi kutatua mvutano uliozuka baina ya nchi hizo baada ya Tanzania kutangaza kufuta kibali cha safari za ndege za abiria za shirika la Kenya Airways kati ya Nairobi na Dar es Salaam. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania TCAA ilitangaza mnamo Jumatatu jioni kufuta kibali hicho kwa ndege za shirika hilo la Kenya, ikiwa ni kujibu msimamo wa serikali mjini Nairobi wa kukataa kutoa kibali kuingia nchini Kenya kwa ndege za mizigo za kampuni ya Tanzania, yani ATCL. Baadhi ya wachambuzi wanaonya kuhusu kujirudia rudia tena kwa mazingira namna hiyo, wakisema yanazuia utengamao mwema wa kiuchumi, hasa wakati ambako sekta ya utalii ni kipaumbele kikubwa kwa Tanzania. Mchambuzi Nicholas Clinton hata hivyo anasema uzoefu wa pande hizo mbili kumaliza mivutano ya kiuchumi na kibiashara kwa njia ya mazungumzo ni ishara njema.
Juhudi za kidiplomasia zimekuwa zikifanyika pasipo na shaka, na pale migogoro hii imekuwa ikitatuliwa kwa amani.
Hayo yanajiri katika wakati ambako baadhi ya nchi wanachama katika eneo hilo zikiingia katika uhasama mkubwa na kusababisha hali wasiwasi kuhusu hatima ya jumuiya yenyewe. Rwanda kwa muda mrefu imekuwa ikikwaruzana na jirani yake Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Kinshasa ikinyosha kidole Kigali kwa madai kwamba ya kujiingiza kijanja kijanja katika mizozo ya ndani kwa shabaha ya kuchota rasilimali. Wakati mzozo ungali mbichi, mwanachama mwingine wa Afrika Mashariki Burundi amejitokeza na kuishutumu Rwanda kwamba ni sehemu ya wafadhili wa waasi wanaofanya mashambulizi Burundi. Mchambuzi wa mambo Majid Mjengwa anasema kile kinachoendelea kushuhudiwa sasa ndani ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo kinakumbusha yale yaliyojiri mnamo mwaka 1977 na kusababisha jumuiya hiyo kusambaratika.
Umeweka wingu zito katika jumuiya hii, kwa maana ya kwamba hatima yake inabaki kuwa mashakani.
Mivutano inazidi kutokota ndani ya chombo hicho cha kikanda kilichoasisiwa na nchi wanachama watatu, Tanzania, Kenya na Uganda, kabla ya kupanuka na kuzileta pamoja nchi nyingine kama Rwanda, Burundi, Sudani Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo karibuni kabisa Somalia. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Asante sana George Njogopa kwa ripoti hiyo. Wakenya wametahadharishwa kwamba mvua ya El Nino itaendelea kunyesha sehemu nyingi nchini humo mwezi huu wa Januari. Maelfu ya familia zimeachwa nje huku watu wakiendelea kupoteza maisha kutokana na mafuriko kama anavyoeleza Wakio Mbogo kwenye taarifa ifuatayo.
Serikali ya Kenya imeweka mikakati ya kufungua na kurejesha masomo kwenye shule 7878 zilizokuwa zimeathirika kutokana na mafuriko ya mvua ya El Nino iliyokuwa ikinyesha nchini kuanzia Novemba mwaka uliopita. Katibu Mkuu wa Wizara ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo amewahakikishia wanafunzi kuwa serikali itatoa msaada unaohitajika kuhakikisha masomo yanaendelea kwa muhula huu mpya kama kawaida. Watu 174 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko ya El Nino, huku zaidi ya familia 191,800 zikiachwa bila makao. Katibu Omollo ameeleza kuwa kaunti ya Tana River ndiyo imeathirika zaidi na tayari wameweka mikakati kuwaokoa waathiriwa, ikiwemo kuwapa vyakula na huduma muhimu.
We are going to have a conversation
Anasema tunafanya mazungumzo na wamiliki wa shamba hili ili tupate kipande cha ardhi ambacho tutakitumia kuwapa waathiriwa wote wa Tana River makao. Ndiposa wakati mwingine kunapotokea tatizo kama mvua ya El Nino, watu wetu hawateseki na hawaishi kwenye kambi. Serikali imejitolea kuhakikisha kuwa tuna makazi ya hadhi kwa kila Mkenya.
Currently have.
Usiku wa kuamkia leo, zaidi ya familia 20 zimeachwa bila makao eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, kutokana na mvua kubwa inayonyesha na hata kukatika huduma ya umeme kwenye eneo hilo.
Barabara na madaraja maeneo ya Narok, Kisii, Nairobi, Kajiado na Bomet zimeathirika kutokana na mafuriko na kutatiza huduma za uchukuzi, huku biashara nyingi pia zikiathirika.
Ile mvua imenyesha usiku wote, asubuhi tukapata kwamba kuna poromoko ya ardhi ambapo imefunika hiyo nyumba, na tukapata baadaye kwamba watu wawili wenye walikuwa wanalala hapo ndani walipata kufariki juu ya hiyo uporomoko wa ardhi.
Kutoa tu maji, ni maji tu tangu 3:30 hakuna kitu ingine. Toilets zimefurika zote, nini, sewage yote imetokana hapa.
Wananchi, mkipata hii nafasi, mambo ya kurudi kwenye hiyo maji, wacha huko huo kuku iwe ni shamba na pale ya kuweka mifugo, hata maji ikikauka. Wacheni mambo ya kwenda kurudi kwenda. You don't live like birds, msiishi kama ndege.
Ingawa mwezi wa Januari huwa haishuhudii mvua nchini Kenya, mambo yamebadilika mwaka huu na idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini inasema mvua hii itaendelea maeneo ya Pwani, Bonde la Ufa, Magharibi na Nairobi. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.